Hanifa mpeleke mtoto hospitali, mwambie Mariamu mpeleke mtoto hospitali, afa mwenyewe niko ndani. Ila kiukweli hata ningeambiwa mimi niende, ingekuwa pia nafanya dhambi kwa sababu ile hela hospitali mimi siwezi kumpeleka mtoto hospitali mwenyewe, sielewi sasa. So kweli ile hela tungekuwa tunagawana, naenda kumnunulia dawa Panado, mimi inabidi ile hela nyingine 5,000 6,000 mimi nikafanya mambo yangu. Kwa hiyo bado yani ningekuwa sijafanya kitu. Kwa hiyo hali nafikiri babake hajawahi kutumia mimi mume wangu. Lakini anavisikia hivi vitu na anaviona. Kwa hiyo hata mwenyewe pia anakuwa anaogopa yani kuniamini.
Kwa hiyo mtoto akiumwa, kwa mfano umepewa hela hospitali, hiyo hiyo hela unaweza kujikuta wewe ndio umeenda kwanza kujitibu wewe.
Hata mimi kama sasa hivi ninavyojisikia kiukweli. Mimi ujue kwanza nimevumilia tu kukusubiri ndo na
Tuanze kwanza. Yaani ndio umepewa hela hospitali sasa bwana, Alifa anaumwa huyo.
ndo pale sasa unaombea ukute foleni ili wewe umpaki pale mgonjwa pale hospitali pale, wewe ukimbie kwanza fasta na pikipiki kule ukafanya mambo yako, kwa mgonjwa utaendelea kumkuta kwenye foleni. Kwa hiyo ukija hata daktari unaweza kumwambia huyu bwana huyu jana hajalala katapika kafanyaje. Lakini kama mimi nitakuwa sijaelewa basi hata daktari mwenyewe labda mtoto ajieleze mwenyewe, kosa kujieleza basi tena da.
Kwa unatamata vipimo vyenyewe asipime.
Hela sishaipunguza, hela nishaitumia tumia yote. Kwa hiyo pale yani unatamani mtoto kaandikiwa umetakefri nini, lakini sasa ibidi wewe uforce kumnunulia Panado. Kwa hiyo ukija huku hela dawa unasema ndogo, lakini hela ushatumia yote.
Yani niko na very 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 big surprise. Yaani mimi mwenyewe kusema kweli nimekuwa surprised sana. Yaani nimeshangaa, yaani nimeshangaa sana. Nilikuwa nimeenda kwenye mizunguko yangu miwili mitatu, nilikuwa nimeenda kufanya kipindi na dada mmoja hivi anaitwa Mama Rama. Sasa narudi hapa, so narudi. Hivi nirudi narudi. Na paki zangu hapa gari. Bwana dada shuka shuka shuka. Njoo umuone kuna mtu hapa ukimuona yuko anafanya biashara ya mabegi. Nikasema nani? He, kuja kutupa macho na kutana na huyu hapa jamani. Mnamjua huyu? Mnamjua huyu jamani? He? Huyu bwana anaitwa Asha. Hebu mkumbuke kidogo jinsi ambavyo alinisumbua siku hiyo kumuingiza Sober House. Eh? Hebu jamani Asha anaitwa Asha Ubishi. Eh?
Mimi sio Asha Ubishi, sasa hivi naitwa Asha Mtakatifu.
Asha Mtakatifu.
Ubishi nishaacha.
Eh?
Ubishi nishaacha.
Sasa hizi ni Asha Mtakatifu.
Asha Mtakatifu.
Jamani, sio Asha Ubishi tena huyu jamani. Lile lilikuwa ni jina la kwenye maharibiko, la kwenye yale maisha. Eh, Asha Mtakatifu.
Asha Mtakatifu.
Asha muuza mabegi.
Asha muuza mabegi, Asha mzuri.
Hivi Asha ilikuwaje? Ilikuwaje? Ilikuwaje tena ukajitafuta ukajipata kwenye mabegi?
Sasa ndo kama hivyo, nashukuru Mungu kwa sababu tuko poa, niko safi. Kwa hiyo
Hebu toa miwani Asha bwana. Watu wanataka wakula. Sasa watu wanaweza wakasema nauzia mbuzi kwenye gunia. Hii miwani yako naiweka kwa hapa. Swaga. Ehe.
mimi nashukuru Mungu sister, niko poa kama unavyoniona au kama mnavyoniona. Na ndo kama hivyo tuko katika usafi zaidi.
Asha, nakumbuka ulitoka soba ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Ule mwezi wa kwanza eh?
Kwanza mwezi wa kwanza.
Ilikuwa ni mwezi wa kwanza. Kwa mpaka saa hizi una karibu miezi 6 ya yani uko sawa.
Miezi 6 ndio. Safi ndio.
So 6 ya usafi, so, sifa ya kutoka soba. Tukijumlisha na ile iliyokaa soba jumla ni muda gani?
Soba imekaa miezi 4.
Kwa hiyo una miezi tuseme 10 hivi, 11.
11. Miezi 11.
I say bwana, nampigia makofi. Gamba, hebu mpigie makofi. Jipigie makofi. Bwana ni hata lama naona piga makofi huko. Yaani sio mchezo kwa mtoto wa kike, na kuhakikishia kwa mtoto wa kike kama wewe, alafu kupambana na kujipambania mpaka umefika hapa. Na leo hii umeamua ufikirii uzuri, ufikirii nini, umenyanyua mabegi unatembeza mtaani. Asha, unastahili pongezi bwana. Yaani unastahili kubustiwa. Wewe umeonyesha mfano. Mimi nikiri kabisa katika watu wangu ambao wamepita hapa ndani ya Sober House, hasa watoto wa kike, umeonyesha mfano. Yaani wengine akishatoka soba anakaa anajiamini, mimi mzuri, nitafatwa, nitapewa hela, nitafanya nini, lakini wewe umeamua nimeacha madawa, nimeacha haya mambo, sasa ninakwenda kupambana na maisha. Eh? Hongera sana.
Asante sana.
Yaani hongera mno.
Asante sana.
Vipi kuhusu familia?
Familia nashukuru nao pia nashukuru vile vile kuniona kama hivi, kama watoto kuniona mama yao niko hivi, na familia nyingine ya wadogo, dada zangu, wadogo zangu kuniona dada yao kama hivi nimetulia, napambana. Wanashukuru Mungu hata mwenyewe pia nashukuru sana sana kwangu mimi na hata kwa familia.
Umerejesha furaha. Una muda na watoto wako sasa hivi.
Natulia nao, yani hapa nikirudi tu niko nyumbani. Yani hata kama sina TV, sina redio, lakini niko nyumbani, nimetulia tu na familia.
Ulipanga?
Hapana, mimi niko nyumbani, mimi naishi nyumbani bado.
Bado uko nyumbani kwa nyumba ya familia. Kwa hiyo ukirudi unakamata wanao, homework iko wapi jamani, mmekula, mjala.
Kila kitu, kila kitu, kila kitu sister. Kama mama karudi, katoka kazini, katoka kupambana.
Amina, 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 amina kubwa. Yaani namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Na mimi pia nashukuru sana sisi.
Yaani kama unaweza ukarudi nyumbani alafu ukakaa na familia hivi mkazungumza pamoja, kwa kweli ni jambo zito na jambo kubwa sana.
Ndio. Ndio. Na mimi pia nashukuru sana.
Maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani Asha, toka umetoka Sober House?
Maisha yamebadilika kama hivyo kwa sababu kama unavyoniona, maisha yamebadilika kiasi kikubwa tu yani kwa jinsi ninavyojiona mimi mwenyewe.
Ndio.
Kwa sababu Asha mimi nilikuwa sio mtu wa kutulia, Asha mimi nilikuwa sio mtu wa kufanya chochote, lakini nashukuru sasa hivi nimetulia, naangalia maisha yangu na familia.
Sawa sawa. I say, hongera sana. Nataka kufahamu ile picha ya siku ya kwanza ambayo umerudi nyumbani sasa. Watu wanakuona ilikuwaje?
Walifurahi, lakini ndio hivyo, wengine walikuwa hawajiamini, wanaona labda kaudi sasa hivi kama hajaondoka mchana ataondoka asubuhi, kama hajaondoka asubuhi ataondoka mchana. Lakini mpaka leo mpaka washanizoea, wanajua wanaona hata akiondoka atarudi tu fresh, hata akichelewa lakini atarudi.
Mpaka miezi 6 inakatika.
Kwa hiyo wanaamini tu, yani niko poa na mimi mwenyewe pia niko poa, naendelea kuomba Mungu yani.
Wanaamini kwa sababu unajua mnakuwa mmewaumiza.
Sana.
Familia umeiumiza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wanapokuona wanakuwa wanapiga hesabu, labda kesho ataenda kuvuta, labda kesho kutwa.
Sana. Ndio.
Kwa hiyo wanakuwa wanahesabu tu. Sasa wewe unabidi uendelee kuwashangaza.
Tulikuwa hatuna, lakini sasa hivi nawaza kufanya biashara kama hivi. Sema tu ndo msingi wenyewe bado hujakaa sawa kuungaunga, lakini
Mdogo wako anafanya biashara ya mabegi, Mudi, ndio aliyekuvuta nao ukafanya hii biashara?
ndio. Naye ndo kanivuta, itabidi tu nifanye biashara kwa sababu hatuwezi kupika wengine vitumbua wala mandazi. Kwa hiyo inabidi tu na wewe upambane kama
Kila mtu na kitu ambacho anakipenda. Alafu wewe Asha, kwa jinsi ambavyo unaweza kuzungumza, naamini mwenyewe unaweza kuuza tu. Kwa siku unaweza kuuza mabegi mangapi?
inategemea. Inategemea.
Ulianza na mtaji wa kiasi gani? Na kuuliza maswali ya ndani sana.
Mtaji ulianza wa shilingi 50,000, mpaka sasa hivi unasogea sogea kidogo.
Sawa. Da, sio mchezo, mwanamke mzuri kama wewe ukatoka soba, ulikuwa umependeza, mwili umekuja, alafu ukaamua sasa naanza biashara ya mabegi na unapita na mabegi. Wateja wako wakubwa ni kina nani wa mabegi?
Mimi nakuwa napita pita tu baadhi ya mazingira, yani wateja mimi popote pale ninapopata.
Hapa Kigamboni au kuna siku huwa unatoka nje ya Kigamboni?
Hakuna huku Kigamboni, lakini upande wa huku tunauzia maeneo ya huku yani.
Huo uvuki kule ng'ambo.
Kule ng'ambo sivu. Kule ng'ambo naenda kwa ajili ya kuchukua tu biashara, lakini biashara nafanya Kigamboni.
I say hongera sana. Shemeji vipi bado Asha? Sababu sio kwa kupendeza huko.
Shemeji bado sana. Na shemeji naona bora iwe biashara yangu ndo shemeji.
Okay. Ujitafute kwanza.
Jitafute kwanza nijipange, baadaye ndo shemeji.
Sawa, hongera kwa sababu ni wewe mwenyewe na maamuzi yako, kwa sababu kama familia unayo, baadaye mwenyewe utakapokuwa umetulia unaona sasa hapa ninaweza sasa kuanzisha mahusiano mengine. Yaani ni wewe na maamuzi yako, si tuko na wewe.
Ndio.
Ulipo tupo, muhimu tu pasiwe kwenye unga.
Ndio.
Yaani ulipo tupo, muhimu pasiwe kwenye maharibiko. Au sio Asha?
Ndio, ndio.
Kiukweli najua unakutana na changamoto nyingi sana huko kwenye biashara ukiwa unapita. Zipi ambazo zinakuumiza?
Ndio kama hivyo labda unakuta mtu anaweza akachagua lakini kununua asinunue, na kuna wengine tunaonyeshwa vidole tofauti tofauti, labda alikuwa mtu fulani. Kwa hiyo unakuta vinaumiza
Mimi bana Asha bana, hiyo sio changamoto bana. Yaani ukionyeshewa vidole bana, mimi naona sawa tu.
ya kawaida.
Yule alikuwaga mraibu saizi kapendeza, ni sifa.
Ndio yule. Sasa hivi anauza mabegi, sasa hivi anauza nini?
Safi, safi kabisa. Tofauti na ukionyeshewa kidole, yule alikuwa anavuta unga, au yule mwizi, yule mwanamke umemwona, yule mwanamke anajidunga sindano, hiyo ndo aibu.
Yule jana kaenda huku. Ndio.
Lakini unauza mabegi, Unafanya biashara yako, unauza matango, unauza nini, si safi kabisa.
Ndio. Ndio.
Unauza mboga mboga, yani hiyo ndio mwanamke utembee kifua mbele kwamba unafanya. Alafu faida iliyoje, unarudi nyumbani kuna watoto wanakusubiri. Unaacha chochote kitu nyumbani. Wewe ni mwanamke wa nguvu sana. Yaani katika wale wanawake wa shoka, wale masuper woman, na wewe ni mmoja wapo.
Ndio.
Kwanza umeweza kupambana kuacha dawa za kulevya, lakini pili umepiga hatua zaidi. Sababu kuna wengine anaacha madawa afu anasubiria kuwezeshwa. Yaani anasubiria kwamba labda ataitwa kufanya kazi sehemu fulani. No, unaweza ukathubutu kama Asha. Asha huyu hapa. Hii 50,000 alikupa nani?
Hiyo 50,000 niliazima tu kule kule, kuna wale wanakopesha kwa nini wanaitwa wale wanakopesha kwa riba.
Kwa riba. Sawa sawa.
Nimelipa kidogo kidogo, nimelipia.
Sawa sawa. Yaani alithubutu na akaenda sehemu ambayo anakopesha akakopa Na sasa hivi anafanya. Jamani, hivi huyu Asha tunamtunza nini? Yaani sisi wanajamii tunamtunza nini jamani? Asha amejifikisha hapo. Asha amethubutu. Jamani, mume wangu, mume wangu, mume wangu, kama unanisikia mume wangu, unamtunza nini Asha? Hebu fanya mpango wa chochote tumtunze Asha. Tuanze na familia kwanza. Si unajua? Naanza kwanza na mume wangu. Mume wangu unamtunza nini Asha? Mimi najua utanipa chochote. Aya, wanajamii, makaka, madada, jamani, ndugu, jamaa, marafiki, tunamtunza nini Asha? Mimi naomba niweke namba ya Asha. Nihitaje namba ya Asha mwenyewe ili mwenye chochote ambaye anaweza anatamani kumsapoti Asha, niweke namba ya Asha alafu muweze kumtumia Asha mwenyewe ili aweze kuboost mtaji wake. Mtaji wake bado ni mdogo, mabegi ni machache, lakini ukimboost utakuwa umemsogeza. Huyu ni mama wa watoto, ana familia inamtegemea, lakini pia amethubutu mwenyewe, amekaa miezi 11 bila kugusa dawa za kulevya. Mimi naamini hata kamishna jenerali wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, nikimpelekea video yako hii atakubusti. Yaani mimi naamini kamishna ni mtu mwenye moyo. Kamishna ni mtu mwenye moyo wa upendo sana. Mimi naamini atakubusti. Kamishna Mfisi, Kamishna Nyandindi watakubusti. Mimi naamini nitawapelekea video yako hii. Asha ameweza kupambana, leo hii ana miezi 11 bila kutumia dawa za kulevya. Leo kakatiza soba kuja kutuonesha ushuhuda, anafanya biashara ya mabegi, anahitaji kubustiwa sana tu. Asha, mimi naamini nitakuona ukiwa na mabegi zaidi. Tena ikiwezekana hata ununue baskeli. Si unajua kuendesha baskeli? Una mabegi mengine unaweka nyuma kwenye baskeli, unakuwa unapita, unauza. Msimu wa shule unanunua hata na uniform na viatu, unaongeza kitu kingine.
Yaani kutapokuwa na mtaji na vitu vingi vitaongezeka, lakini kwa sababu mtaji wenyewe mdogo itabidi nipambane kwanza na hivi hivi nilivyo.
Unakuwa una begi na viatu lina nini? Kabisa. Mimi naamini Asha utabustiwa. Naomba utaje namba yako ya simu Asha.
Namba ya simu, hebu atajie sister kama unaziona.
Haya. Ni 0753 0753 56 59 37. 0753, tutaipitisha na hapo. Gamba utaipitisha pale kwenye skrini kabisa. 0753 56 59 37. Tunamboost Asha, mwenye 10,000, mwenye 5,000, mwenye 20,000, mwenye laki, Asha atapokea. Mimi na imani tumsogeze mwanamke. Jina nitakayotokea kwenye hii namba
Jina inatokea Sharifa Yusufu.
Sharifa Yusufu. Jina linatokea Sharifa Yusufu ndio aliyekusajilia.
Ndio.
Sawa, Sharifa Yusufu. Jamani, kama mnavyofahamu Asha alikuwa kwenye uraibu, kwa hiyo kapoteza vitambulisho vyake, kapoteza vitu vyake, kwa hiyo anajikongoja kuinuka tena. Aliyemsajilia hii ni ndugu yake anaitwa Sharifa Yusufu. Ni makosa, lakini kwa sababu kwa hali uliotoka nayo huko, watu watakuelewa, au sio Asha? Asha bwana, yani sio nisemeje, shika simu yako kwanza. Mimi nimefurahi na mimi mwenyewe nitakupa cha kwangu.
Nashukuru sana.
Mimi nitakupa, mimi nitakuboost pia.
Nashukuru
Asha umenifurahisha. Smile basi. Yaani Asha sio mchezo. Yaani sijakukumbatia jamani Asha, sijakukumbatia.
sana.
Unataka kumuoa? Umuoe nini? Umekosa mke huko. Wewe uje mwache Asha afanye biashara bwana. Unataka kumtia stress.
Niache nipambane kwanza.
Eti anataka kukuoa. Kumuoa vipi?
Kuoana baadaye. Sasa hivi kwanza napambana.
Njoo basi wewe mchumba mwenyewe tunakuone. Wewe mchumba mwenyewe unataka kumuoa mtu. Mchumba mwenyewe anajificha ficha. Hebu muashe eti anataka kukuoa.
Mimi nataka nipambane kwanza.
Mambo ya kuolewa atakuja tu bwana.
Baadaye sana.
Bana ataolewa tu huyu, ngoja kwanza. Ngoja ajitafute.
Ndio.
Akijitafuta akijipata ataolewa, au sio?
Nijipange kwanza.
Asha, bwana mimi nimefurahi kukuona.
Mimi nashukuru sana.
Frenki, unasemaje kuhusu Asha Frenki? Sasa hatukusikii hapo Frenki.
Yeah.
Sogea basi hapa Frenki na wewe Frenki. Kwa sababu huyu Frenki huyu ni katika watu ambao wamekupikia Asha wewe.
Ndio,
Masotojo yale. Hebu mshukuru kwanza Frenki.
mimi napenda kumshukuru tu kakaangu Frenki kwa sababu ndo chifu kuka wetu. Misoto yote anaturekebishia kaka yetu Frenki.
Ulikuwa unakula? Kuna kipindi Asha ulifunguka.
Naambiwa bwana, naambiwa jamani, hivi chakula kwa wanawake si ni kingi? Mbona mnapikia chakula? Anakwambia kuna mashine huko imefunguka.
Na kweli ilifunguka kweli, si unajua ka Frank mwenye akitulia.
Kweli alikuwa Frank anawapikia kwa moyo.
Anatolea madiko, anatolea madiko ya kibabe.
Anawapikia. Chakula gani unachokikumbuka kwa Frank ambacho unakikumbuka sana?
Mimi vyakula vyote navikumbuka kwa sababu ka Frank anatupikia ugali, anatupikia wali. Kwa hiyo vitu vyote sisi tukila sisi tunaona fresh kwa sababu si unajua.
Na mlipendeza.
Tunamshukuru ka Frank, namshukuru na dada yetu Pili vile vile.
Asante. Mimi bwana, mimi yani bwana beta usiponishukuru. Yani mimi tu yani nimefurahi.
Mimi nakushukuru maana ndo bosi wangu, wewe ndo bosi wangu.
Yani nimefurahi bwana kwa kweli.
Na mimi pia nimeshukuru sana, na mimi pia
Yani nafurahi bwana, mimi Asha bwana, yale maisha mlikuwa mkiishi sio bwana. Nikiwaona mko hivi mmerudi katika ubinadamu, mi kwangu ni raha kupita kiasi. Yaani kwa mfano leo nitakwenda kulala usingizi mzuri sana. Yaani mimi nimeshinda. Kwako wewe nimeshinda. Ulivyonisumbua? Dada bwana wewe mimi nitakukasirikia tu. Dada wewe sio wewe, dada wewe mbinafsi.
Na kuna nuksi.
Nuksi tu we dada, huyu dada nuksi tu anatukamata kamata sisi. Huyu dada sio huyu. Leo hii Asha, bwana.
Mimi mwenyewe sasa
Yani leo hii Asha, wewe sio mchezo bwana.
nashukuru sisi, hata mimi mwenyewe pia nashukuru sana.
Hivi bwana ni hatua bwana. Inawezekana jamani, Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana. Kuacha matumizi ya dawa za kulevya inawezekana. Sasa Frank mwana amekimbia, lakini Frank na madaftari. Chuga njoo bwana, Chuga bwana, Frank yeye hataki bwana. Mpishi mwingine huyu hapa anaitwa bwana Chuga.
Ndio, ndio.
Chuga umemwona Asha?
Kapendeza kishenzi, haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Ndio.
So mchezo.
Sio poa.
Hebu mshauri dada yako, saizi anafanya biashara. Yaani yuko mbio na maisha. Unamshaurije?
Akaze tu aendelee kupambana hivyo hivyo. Asiingie kwenye yale madawa tena.
So mchezo.
Sio poa kabisa yani.
Hayana mpango.
Ametuharibia maisha sana.
Yamewarudisha watu nyuma. Saizi mngekuwa zenu mbali.
Kweli kabisa.
Pengine ushaokota jiwe Mererani huko.
Kabisa dadangu.
Leo hii huko hapa Kigamboni na bwana nani? Bwana Mushi.
Ndio, ndio.
Sasa Asha, bwana umetaja namba ya simu na mimi nitaiweka hapo ili watu waone. Mimi na imani wa Tanzania, ndugu zetu wengine wako nje ya Tanzania wanaguswa, wana upendo. Watu wanataka kuona mtu ukithubutu, mtu ukifanya, mtu ukijinyanyua kama hivi. Watu kukubusti hela sio shida, watu watakutumia moja kwa moja. Siku moja mimi na wewe utakuja utoe ushuhuda kwamba ulipokea pesa na ukabusti biashara. Au sio Asha?
Na nikisikia wewe mwenyewe utaona.
Bwana mimi hebu tupeane hii haki ya ushindi, lakini hii haki yangu pia namuomba sana Mwenyezi Mungu saidie.
Amina sisa, nashukuru sisa yangu.
Mwa. Aya, iseda kila la heri. Mtoto softi mkono kono, haikuwa rahisi eh? Asha, poa bwana, kila la heri. Bwana sio rahisi bwana wewe. So hata kama ungekuwa ni wewe, ungekuwa na furaha kama nilionayo kumtoa mtu kule na kumfikisha hapa sio kitu kidogo. Mungu ni mkubwa sana. Yaani Mungu sijui anafananishwaga na kitu gani. Mungu ni mkubwa mno. Ya hawa watu wangu bwana, miujiza inayoonekana. Hii ni yani sijui nisemeje yani. Ni matendo ya furaha. Yani katika matendo ambayo yananifanya niwe na furaha ni moja ni hili. Bwana, sijutii kufanya hii kazi na nitaendelea kuifanya mpaka mwisho wa uhai wangu. Mimi naitwa Pili Misana, asanteni sana. Sober House TV, say no to drugs. Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana.